Lengo la ziara yangu moja ni kuona jinsi wanaofanya kazi. Wao wametengeneza jukwaa kwa ajili ya kuzileta pamoja sauti za Watanzania, na kama mlivyosikia wako karibia Watanzania milioni 3 wanaingia kwa wakati mmoja kwenye jukwaa lao. Hawa ni watu wengi sana, na sisi tunaamini katika jamii yenye taarifa, jamii ambayo inapewa taarifa na inafanya maamuzi kwa kuzitumia taarifa wanazopewa. Kwa hiyo Jamii Forums kwa miaka mingi wamekuwa ni jukwaa ambalo linawapa jamii yetu taarifa, lakini pia tunadhani sasa ni muhimu na serikali tukaitumia jukwaa hili na sisi kuwafikia hao Watanzania. Kwa hili la kwanza kubwa kuona shughuli zao, lakini wanafanya mambo mengi sana, wamekuwa jicho la serikali mara kadhaa. Wanakwenda wanaona tatizo, jamii inaona tatizo, inatumia jukwaa la Jamii Forums kulieleza tatizo na sisi tunalichukua kutokea pale na kulifanyia kazi. Lakini mambo mawili makubwa mengine ambayo ni ya muhimu sana. La kwanza, wameamua kutoka Tanzania kwenda nchi zingine za Kiafrika. Jambo hili zuri sana. Wanaanzisha ofisi Afrika Kusini na maeneo mengine. Tunajivunia kama Tanzania kwamba kumbe tunaweza kutengeneza jukwaa na tukalipeleka kwa nchi zingine. Nimeona jinsi Wakenya wanavyoshughulika na jukwaa hili, Wanyarwanda na watu wengine, na inawezekana ikawa ni jukwaa kwa ajili ya bara la Afrika na pengine ni jukwaa la kutuleta pamoja. La pili, serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na watoa huduma tumejenga miundombinu mingi sana ya mawasiliano. Tumefikia zaidi ya asilimia 90 na kitu. Changamoto tulionayo ni kwamba vifaa vya mawasiliano vinavyotumika ni vile vifaa vya kizamani kidogo, vinaitwa vya kitochi, vile vidogo viswaswadu. Asilimia karibia 70 ya Watanzania bado wanatumia viswaswadu. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wao wa kupata vifaa vya kisasa ni mdogo, gharama yake ni kubwa. Sasa tumekuwa tukitoa wito kwa wadau kushirikiana na serikali kuwekeza kwenye upatikanaji wa smart devices, simu janja, kwa bei ambayo ni rahisi. Nimefurahi wao tayari sasa wana mpango na wametuahidi ndani ya miezi 9 ijayo wataanza kuzalisha karibia vya mwanzo ni karibia 10,000 milioni 10 ambavyo vitakuwa na gharama ndogo kabisa ya kuanzia 50,000 na kadhalika, ambao tunadhani kwamba itakuwa ni suluhisho zuri, kwa sababu sasa watachangia kwenye ule uwekezaji wa serikali wa miundombinu ya mawasiliano. Hawa sasa wakiwawezesha Watanzania wa kawaida, mkulima, mwalimu, mfanyakazi wa kawaida kabisa kupata kifaa cha kisasa cha mawasiliano, maana yake ni kwamba watakuwa wameongeza thamani ya uwekezaji unaofanywa na serikali kwenye miundombinu ya mawasiliano. Kwa hiyo nimekuja kuwapongeza na kuwashukuru, lakini kikubwa kuwahakikishia kwamba serikali ya Rais Samia iko pamoja nao. Tunawaunga mkono, tunafurahishwa na kazi yao na tuko tayari kufanya nao kazi pamoja.